Naam, mtazamaji, kwa mara ya kwanza Rais William Ruto ameonekana kubadilisha mbinu yake ya kisiasa, ambapo Rais William Ruto ameona kwamba hatalemewa na mzigo yeye peke yake, bali sasa amefichua sababu kuu ya kuweza kualika viongozi wa upinzani ndani ya serikali. Rais William Ruto ambaye alizungumza siku ya jana aliweka wazi kwamba sasa Kenya inakumbwa na deni la juu zaidi, na akisema kwamba sasa anataka kuwa na serikali ya muungano ambapo sasa yeye asiitwe Zakayo akiwa peke yake, bali pia viongozi wengine ambao watakuwa ndani ya serikali waitwe Zakayo. Hayo yanajiri wakati ambapo siku za hivi karibuni tumeshuhudia Rais William Ruto akiwateua baadhi ya viongozi kutoka ndani ya muungano wa Azimio la Umoja, sana sana chama cha ODM ambao wamekubali kuweza kufanya kazi na serikali ya Rais William Ruto. Ikumbuke kwamba kiongozi wa taifa ameweka wazi kwamba sasa wengi wamekuwa wakimlaumu wakisema kwamba yeye amekuwa akitumia pesa za serikali vibaya, lakini sasa amewaalika viongozi wa upinzani kuweza kufanya kazi na serikali yake, na ambapo sasa wengi wa Kenya wanasema kwamba ni kama Rais William Ruto ameshindwa kuweza kuongoza nchi, na ndio maana ameamua kualika viongozi wa upande wa upinzani kuweza kufanya kazi na serikali yake, ambapo tuliweza kushuhudia Rais William Ruto aliweza kualika ama kuweza kuwateua baadhi ya mawaziri kutoka chama cha ODM akiwemo Mheshimiwa John Mbadi, yule ambaye ni Wycliffe Ambetsa Oparanya, Ali Hassan Joho na yule ambaye ni Mheshimiwa Opiyo Wandayi ambao wameteuliwa kwenye baraza jipya la mawaziri. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako. Je, unafikiria kwamba Rais William Ruto amelemewa na mzigo, ndio maana anasema kwamba sasa hataki aitwe Zakayo yeye peke yake, mbali anataka pia viongozi wengine ndani ya serikali waweze kuitwa hayo majina, akisema kwamba sio yeye pekee ambaye anafaa kubeba huo mzigo?